Hapa ni katika soko la Lolgorian, Transmara South, County ya Narok. Wafugaji wengi huja hapa, shughuli nzima ni kuuza mifugo yao kutoka kwa ng'ombe, mbuzi. Vile vile tutatazama namna wanafanya mambo hayo. Unaona soko lenyewe liwazi, lakini subiri kidogo ujionee yale ambayo yanafanyika hapa. Anza kwa kuniambia jina lako, kisha uniambie hapa ni wapi.
Kwa jina naitwa Saningo Lenang'oro, mimi ndio chairman ya soko ya Lolgorian. Hapa ni Lolgorian. Hii soko ya Lolgorian tunafanya biashara ya kuuza ng'ombe, ng'ombe ya Sahiwal, ng'ombe ya Zebu, ng'ombe ya kienyeji ile kama digidigi ya kutoka Nyanza. So hii ng'ombe ni ng'ombe ya Sahiwal ambaye breed yao wanatoka Naivasha. Natoka Naivasha, na hii ng'ombe ya Sahiwal ni ng'ombe mzuri. Mzuri sababu kwanza ni kubwa, ya pili ni akona maziwa, ya tatu anapenda hii area ambayo tuko naye sasa ya Lolgorian. So hii ng'ombe ni ng'ombe mzuri, tumependelea. Tumetoka kwa ile ng'ombe ya kienyeji zamani, tulikuwa ng'ombe ya kienyeji ile ya mbegu ya mababu. Alafu juzi kari imekuja hii Naivasha, ndio umekuja kupendua hii ng'ombe ikuwe ng'ombe ya breed ya Sahiwal. Ndio hii vile ika hapa. Kama hii ndume saa hii tunauza 350,000. Mtamba kama hii tunauza 100, 100,000. Nyingine kubwa kama ile tunauza 110. So hii ng'ombe ya Sahiwal tunapenda, ako na pesa, ako na mbegu, ako na maziwa, ako na mafuta na nyama kubwa sana.
Na nyama pia.
So ni ng'ombe mzuri sana ambayo tumefurahia kabisa kwa hii area.
Sawa sawa. Sheria ambazo ziko hapa wakati mtu anafika kama muuzaji wa yule mnyama ama yule ng'ombe.
Hapa hivi Lolgorian, wakati mtu anaingia, najua kwanza anakuja na cash. Hii soko kila mtu anakuja na pesa mkononi ama na mfuko. Hata kama uko na milioni 10, haina wasiwasi. Unakuja direct, unaenda kwa customer yako, unazunguka kwanza kuangalia soko, uko uhuru kuangalia soko, uone ile ng'ombe imekupendesha. Kama ni ng'ombe ya Sahiwal, kama ni ile ya Zebu, kama ni ile ya kienyeji, utazunguka tu kuona ng'ombe kama kundi kama hii makundi kama hii tuko na kundi karibu 10. Iko ingine ambaye anasanya hii ng'ombe Sahiwal, hii mtamba iko nasanya njao na njao kidogo kiasi ya hii tunauza 150, 150,000, na iko na kundi kundi kama 20.
Okay.
Kila mtu yuko area yake hapa. Hapa hii area ambayo tunafanya saa hii ni area ambayo mzee anaitwa Lendetia. Huko anaitwa Samberu. Huko anaitwa Sabara. Huko anaitwa OCS. Wale wengine huko wanatoka Moita.
So kila mtu ako na
So kila mtu akona area yake ambayo yenye anauza ng'ombe. So kukuja hapo, kuingia hapo, mimi nakuja kutoa wewe kuambia wana ni ya huyu.
umuhimu wa kuwa na makundi katika soko ni upi?
Muhimu ya kuwa na soko sasa, kama hii soko mtu anakuja ikiwa mtu anahitaji ng'ombe 20 ama 50 ama 100. Na kuingia hapa ikiwa anataka ng'ombe 100, una kundi mbili tu ama kundi tatu, utaenda na hiyo ng'ombe yako. So muhimu sasa kuingia hii soko hawezi tafuta ng'ombe moja moja, so utasumbua shauri. Kama mtu anataka ng'ombe 100 alafu anunue moja moja, si soko ataisha bila kujaza.
Kweli.
So tumeona hii soko tuungane watu tano tano ama mbili mbili, tusanye. Kama ni mtamba ng'ombe 20 20 ama 50 50. Kama ni njao ng'ombe 50 ama 20 20 ama 30.
Okay.
So kama nataka njao 100 ni kundi tatu ndio naenda, unajaza hiyo njao 100, dakika kidogo tu unatoka kwenda kwa soko.
Okay.
Tumeona umuhimu ya hiyo.
Kwa siku wakati watu wanakuja kwa soko ni ng'ombe wangapi wanaingia sokoni na siku yenyewe ni lini inafanyika soko hapa?
Hii soko ni siku ya tunafanya mara mbili kwa wiki. Tunafanya siku ya Jumatano, tunafanya siku ya Jumamosi. So hii soko wakati anaingia hivi Jumatano, ng'ombe anaingia Jumatano ni zaidi ya ng'ombe 800 ama 700. Tuko soko mzuri ambaye tunauza zaidi ya ng'ombe 700. Kama ni 800 tunauza 700. Anabaki 100 ama 120 tunarudisha kwa maboma. So hii soko ni soko mzuri, tumefurahia na tumeweka security.
Okay.
Tumeungana pamoja na DO na DC na bwana chief Na watu ya County Council tumeshikana wote.
Okay. Hapo tu nikurejeshe kwa wakati umesema kuna 120 ambao saa zingine wanarejeshwa kule nyumbani. Wakirejeshwa nyumbani wanasubiri muda gani ndio wakuje tena wauzwe katika soko?
Labda amerudishwa 120 siku ya Jumatano, alafu siku ya Jumamosi anarudisha soko. Hii anatoka tu karibu hapa. So sisi kama wafanyabiashara tunaenda masoko mbalimbali, na tunaenda Kilgoris, tunaenda Ugweti, tunaenda Itong, tunaenda Mbusumoru, tunasanya ng'ombe tunaleta hapa Lolgorian. So tunauza ile imebakisha tunapeleka hapa nyumbani. Hakuna ng'ombe anarudi kwenda Kilgoris ama hakuna ng'ombe anarudi kwenda
Lolgorian.
Kilgoris Ologweti.
Ologweti ehe.
So watu kutoka Ugweti, Wajaluo wanakuja kununua manjao na ng'ombe ya kuchinja, anapeleka naenda kuishia huko.
Okay.
Labda sisi tunaenda kurudisha moja moja.
Okay. Mtu anakusikiliza ambaye anakufuatilia kutoka kwingine taifa la Kenya na anajiuliza mnaangalia nini wakati mnaamua kwamba huyu ng'ombe anakwenda sokoni?
Unajua siku hizi nchi imebadilika, labda uko unaweza kuwa na shida yako ya kipekee, labda unataka kununua shamba ama unataka kujenga nyumba ama unataka kupeleka watoto shule, ndio unafikiria kwako. Kwa mafikirio yako unapanga kifu yako, unasema nauza hii ng'ombe soko. Sisi kama wafanyabiashara tuko tayari kufikisha ng'ombe soko, hata kama ni 100 tunanunua yote. So sisi kama wafanyabiashara tunategea mwenye ako na shida kutoka nyumbani, shida yake peke yake.
So amuangalii mwili wa huyo ng'ombe.
Tunaangalia mwili, sababu ng'ombe yote imekuwa sahi ya value ya mbegu mzuri ya Masai sahi. Tunajua tu mzee fulani kama anatoa ng'ombe kutoka nyumbani, hakuna mtu hapana ng'ang'ania. Kila mtu anang'ang'ania shauri, anajua hiyo ng'ombe ni mbegu.
Kuna mtu amekuangalia kwingine tu taifa la Kenya na angependa pia alete ng'ombe wake hapa.
Yes.
Afanye nini ndio akifika hapa ng'ombe wake akubalike?
Bara tu aweke ng'ombe mbegu mzuri, bara alishe ng'ombe mzuri, asilete ng'ombe ile kwe ngorongoro. Shauri kama nalete ngora hapa zaidi ya hii na kuja tu kusimama. So ng'ombe weka quality kwanza, ndio weka nyasi mzuri ulete kwa soko.
Wakati ng'ombe anafika hapa katika soko, kuna process ambayo inaifuata. Naomba unieleze hiyo process.
Wacha nipatie vice chairman na aseme hivyo.
Na nashukuru sana. Baba, karibu sana katika kipindi hiki cha Kenya's Gold. Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako kisha uniambie hapa ni wapi.
Majina yangu ni Wilson Konchela, hapa ni Lolgorian, soko ya Lolgorian, Transmara, Narok County.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Wakati nimefika katika soko nina ng'ombe wangu nataka kuuza. Nieleze ile procedure au process ambayo tunaifuata hadi yule ng'ombe auzwe.
Ya kwanza, hii soko ni soko huru, kuna amani ya kutosha, unaingia na ng'ombe yako tu, ukifika kuna wanunuzi tayari ambaye wanakungojea. Kama ni ng'ombe mzuri wanapokea, mnaelewana bei, wanakupea pesa ile ambayo mmeelewana. Kwa hivyo soko hii ni soko huru, kila mtu, kila Mkenya ako huru, hata akiingia na ng'ombe yake, mnakuja unasimamisha tu mahali yako na unasema unataka pesa kiasi fulani, unakubaliana.
Kuna watu ambao umesema wananingojea wakati nafika na ng'ombe wangu. Naomba kidogo tu nikuulize, wakati wanaona yule ng'ombe wanaangalia nini kwa mwili wake ndio wakubali ndamchukua huyu?
Wanaangalia value ya hiyo ng'ombe, mbegu, afya, ile ng'ombe ambayo imetunzwa mzuri, na watakubali. Wakiona ng'ombe ni mzuri, wanakuja kwako, wanafanya bei, kwa sababu ni soko huru, kila mtu anaingia na ng'ombe yake, anafanyiwa bei, hautarudi na ng'ombe, utaenda na pesa.
Kuna mtu anakusikiliza ukitaja neno value, ukisema value unamaanisha nini?
Mbegu, ng'ombe ya Sahiwal, ng'ombe ya iko na afya mzuri, ng'ombe ambaye haina ugonjwa yeyote. Hiyo ndio ninamaanisha nikisema hivyo.
Sawa sawa. Je, kuna wakati ambapo umetokea jambo kwamba huyu ng'ombe ambaye anauziwa aliibwa mahali ama ni ya wizi?
Ndio. Kuna utaratibu. Kama umeniuzia ng'ombe yako, unanipa kitambulisho cha Kenya, tunaenda kuandikishana kwenye county government, maana kuna county government hapa mahali wanaenda kuchukua jina lako, ID number. Kwa hivyo hakuna pahali utapotea, utajulikana tu, maana nikikupa pesa unanipa ID, ninaenda kwa county, wanatupea receipt kwamba tumehusiana.
Okay. Okay. Je, kuna wakati mwingine mtu anapiga ile kubagain ama kusema tupunguze bei, tupandishe bei, wanakosana, huwa mnakuja namna gani mwaelewanishe hao watu wawili?
Kuna maelewano, kwa sababu unaweza anza ng'ombe kama hii 400,000, Mwenye mnunuzi anasema 350 na mtaelewana tu hapo katikati wenyewe, kwa sababu mwenye anataka na wewe unataka pesa, itabidi muelewane.
Okay. Kuna mtindo mbalimbali wa kulipa pesa. Kilicho kizuri hapa, wakati unalipa pesa, mnaangalia namna gani zile noti ambazo unapewa kwamba si fake, kwa sababu najua wakati mwingine mtu anapewa pesa lakini pesa zenyewe si nzuri.
Hapa hakuna ukora. Tumesimamia hii mnada, kila mtu ako huru, hakuna wakora. Pesa ile inaletwa, maana tunatumia cash. Mara mingi tunatumia cash. Mtu ananunua hata ng'ombe 100 na cash. Hakuna wakora, hakuna pesa mbaya, hapana. Kwa hivyo hapa ni soko huru, ni soko mzuri, hakuna wakora.
Okay, ukisema
Ni watu ambayo wanakuja tu kuuza mali yao na kununua.
okay. Sawa sawa. Ukisema ni soko huru, wakati mwingine natoka mbali sana, nifike saa ngapi ndio ng'ombe wangu wanunuliwe mapema niondoke, na soko lenyewe linafungwa saa ngapi?
Soko inaanza asubuhi saa 2. Saa 2 ng'ombe iko tayari imeingia mpaka saa 10. Kwa hivyo kufikia saa 10 itakuwa imefungwa. Na tuna mpango kabisa ile hii tunaweka hii soko mpango iwe tunauza kila siku from Jumatatu mpaka Jumamosi. Tunaweka hiyo mpango, na barabara zikikuwa mzuri tutakuwa ni soko ambayo ukikuja kila siku utapata ng'ombe, unapandisha gari, unaenda mahali unaenda.
Je, kuna registration fee? Kwa mfano kuna sesa ambayo nalipa ndio nikubaliwe niwe sasa kati ya watu ambao wanauza ng'ombe hapa?
Hapana, ukishanunua tu ng'ombe yako ndio unakata sesi. Kabla hujanunua hakuna kitu unadaiwa.
Okay. So mtu akiwa mpya alipi chochote kuingia sokoni?
Halipi chochote. Ukinunua ng'ombe kama huyu mmoja, unalipa shilingi 100 kwa kaunti, unaandikisha, unaenda.
Good. Kuna wakulima ambao wanakutazama sasa hivi na wangependa sana kupata mawaidha ili wao wafikie kiwango cha kuuza ng'ombe wake kuanzia shilingi 300,000 hadi 400 kule. Zungumza naye huyo mkulima.
Jambo la kwanza, aweke ng'ombe mbegu mzuri, pia alishe, ape chakula iwe na afya mzuri. Atauza ng'ombe hata 500,000. Kuna hata mandume tunauza 500,000 tu 400,000. Bora tu iko na mbegu ya Sahiwal, iko na breed mzuri na iko na afya. Anyang'anye pia maugonjwa kama kupe, isikanyage ng'ombe yake. Unaona ng'ombe kama hii hakuna hata kupe moja. Kwa hivyo mwenye anataka pesa anatengeneza ng'ombe yake mzuri.
Good. Nafurahi sana kusikiza hiyo.
Ndio.
Akwende wapi atafute hiyo mbegu ambayo umesema wewe mnahitaji ndio mjue vizuri kwamba huyu ni Sahiwal.
Mtu anaanza hata hapa. Ukikuja hapo utapata ndume mzuri ya kuanzia mbegu Naivasha, kuna Keyan, kuna kampuni mingi ambaye utapata mbegu.
Okay. Tuzungumzie miaka ambayo tunaangalia kwa huyo ndume. Kabla uniuzie lazima nijue ni miaka mingapi, na utaniambia namna gani huyu ndume wangu ana miaka 20, ana miaka 10, ana miaka 5, utajuaje ndio usiniuzie ng'ombe mzee?
Unajua ndume Sahiwal ya miaka 2, miaka 3 ni ndume kubwa. Kwa hivyo tuko na hiyo ujuzi wa kujua.
Sasa nimezunguka na wewe nikaona katika safari hii ng'ombe wanatoka kule hadi wafike kule chini.
Ndio.
Ni wakati gani tunawapeleka kule chini?
Ikishanunuliwa ile ng'ombe ambayo imeshanunuliwa, hizi ikinunuliwa saa hizi zinawekwa, kuna mahali ambayo inawekwa kule ili isuliwe nifungiwe mpaka mwenyewe awe tayari ya kuondoka. Kwa hivyo akishanunua anaenda anaweka boma ile, anarudi ananunua ingine anaweka pale. Saa ile anaondoka anaenda kufungua ng'ombe zake na kuondoka.
Nitatofautisha namna gani? Kwa sababu ni wengi kule, nitajuaje huyu ng'ombe ni wangu niliyenunua?
Kuna rangi, kuna alama ambayo utaweka na rangi. Kwa hivyo ukishanunua mfano jina, unaweza andika herufi ya jina lako moja, unaweka kwa ng'ombe yako Terer, unaweka T, T, ng'ombe zote za T ni zako.
Terer.
Kwa hivyo utaandika na hiyo alama. Kuna pia hawa watu wa kupiga rangi wanadai shilingi 20 tu, wanakuandikia ng'ombe zako zote. Kwa hivyo hautapotea.
Baba, nafurahi sana, maelezo mazuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Usinikwepe haraka, kuna kijana ambaye anataka kuingia kwa soko kama wewe, lakini najua ulianzia mahali pia. Zungumza naye, umpatie mawaidha yako ili tuondoke hapa.
Huyo mimi nawaambia vijana wafanye kazi. Vijana wadogo wafanye biashara, Hapa kama mimi ni vice chairman, tunaongoza hata waswagaji. Mwenye anachukua ng'ombe hapa anaswaga kwenda Aitong, analipwa shilingi 500 kwa ng'ombe. Kwa hivyo akipeleka ng'ombe 50, hiyo ni pesa. Mimi naambia vijana amke wafanye kazi, kwa hata kuswaga, hata kondoo, hata peke yake hiyo utapata pesa. Kwa hivyo hapa kuna pesa.
Baba, nimeshukuru sana maelezo yako mazuri kabisa.
Asante sana.
Bila shaka nakutakia kila laheri katika shughuli zako. Umesikiliza neno ambalo linakaa Kiswahili lakini si rasmi, mswagaji, yule mtu ambaye anasindikiza ng'ombe. Bila shaka kuna hela kule. Kuzungumza kuhusiana na hela, basi naenda safarini kukutana na wale ambao ni wananunua na wale wauzaji, tuone wanafanya mambo hayo namna gani. Twende pamoja ili upate kusoma na sisi.
Ena taa dii wena.
Kamaraka
Ya bei.
Ayieu nkeek 20.
Entawuo hapana, rudisha bei kidogo.
Bei mzuri ni gani?
Hapana, fanya hivi, wacha nikupee 80.
Fanyaje? Nitakata 10 ikuwe 100.
Hapana, wacha nikupee 90.
Weka 85.
Hapana, fanya hivi, wacha ikuwe 95.
Fanyaje? Wacha ikuwe 93.
Nakujazia 100.
Sawa, haina shida, toa pesa.
Haya, bariki ng'ombe.
Enda uza roho safi 120 ama 130.
Asante sana.
Baba, umefanya kazi mzuri sana.
Yes. Salama sana.
Nataka unifunze kwanza ile
Ile kuhusiana ng'ombe.
Hiyo inaitwa nini?
Kuhusiana.
Sasa mbona yangu ifanye piao?
Hapana, tunasema si nasikia.
Oh, kweli.
Si hata yako inafanya.
Okay. Sasa tukifanya hivyo inamaanisha nini huko kwenu?
Inamaanisha sasa tunahusiana ng'ombe.
Okay. Sasa turudie tena.
Ng'ombe mzuri.
Ehe. So tunafanya hivyo hadi wakati gani?
Mpaka hadi tumemaliza biashara.
Okay. Sawa sawa. So wakati wewe umemaliza hivyo na yule bingwa ambaye amekuja hapa ukanunua wewe, ukileta hapa tayari ukiweka rangi, inamaanisha nini kabisa mwisho wa safari?
Tukianza hivyo inamaanisha tunahusiana, wakati tunamaliziana tunapeana pesa. Ndio.
Sawa sawa. So umenunua ng'ombe ya shilingi ngapi? Kwa sababu niliona pesa ambayo imebadilishwa kule.
Tumenunua ng'ombe ya 100,000 ya mtamba.
Okay. Unaitwa mtamba.
Hiyo ni mtamba.
Mtamba ni ng'ombe wa aina gani?
Ng'ombe ya kike ile bado haijazaa.
Okay. So bei ya yule mtamba ukilinganisha na ndume ni tofauti kwa kiasi gani?
Tofauti kubwa sababu ndume kubwa inauzwa 300,000, 350,000, na iko ingine kidogo inauzwa 200,000, na iko ingine inauzwa 150,000.
Okay. Tukikamilisha ukinifunza tena ya mwisho.
Nikimalizana hivyo tunafanya hivi. Baada ya hiyo ni kupeana pesa. Hiyo nimebariki ng'ombe na yeye ikue izae mingi na chao mzuri.
Ehe. Bila shaka nimepokea baraka kutoka katika soko hili Lolgorian Transmara South. Bila shaka tumesafiri sana kuhakikisha wewe unasoma tangu kule tulipokutana na naibu mwenyekiti na mwenyekiti mwenyewe, tukakwenda kuona wakibadilishana pesa vidole twao twao twao, baadaye kila kitu kikakwenda shwari kabisa. Hapa ni darasani, nasema hivyo, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza, baadaye tunakuenzi kama mwanafunzi wetu, na bila shaka utaibuka mshindi siku moja.